الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله وللمسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Fursa hii kushukuru Mwenyezi Mungu kutusanya kwenye maeneo haya, lakini pia kupata nafasi ya mimi kutoa salamu nikiwa mwakilishi wa jimbo la Kibaha Vijijini. Ndugu zangu, kwanza nitoe pole kwa wanafamilia wa Mheshimiwa Dr. Ibrahim Said Msabaha kwa msiba mzito ambao umewatokea, na hasa ndugu yangu Saidi. Najua kwamba ni namna gani ambavyo na familia umechukua muda mwingi kuhangaika na mzee akiwa hospitali. Poleni sana. Mimi kwa kweli leo naweza nikashindwa nisiwe na la kusema, maana inawezekana nikaishia njiani, lakini msingi Dr. Said Ibrahim Msabaha mimi ni baba yangu, ni baba yangu ambaye amenilea kwa kipindi kirefu sana. Nimemfahamu mheshimiwa nilipokuwa nakuja kwenye kata ya Soga kama mtendaji wa kata nikiwa kijana mdogo sana, na nilipofika wakati ule na babu Mzee Msabaha mwenyewe akiwepo, kwa nilikuwa sehemu ya familia tangu wakati huo. Nikawa hivyo na kwa kipindi chote ambacho yeye alikuwa mbunge wa jimbo hili la Kibaha Vijijini. Niseme tu kwa masikitiko, inawezekana hata ujasiri wa kuamua kuchukua nafasi unaweza mbegu hii ilipandwa na yeye. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao kwa kweli kueleza sana naweza nikashindwa nikaishia njiani, lakini itoshe tu kuambia wana jamii yote tuliokusanyika maeneo haya kwamba sisi wananchi wa jimbo la Kibaha Vijijini tutamkumbuka Dokta kwa mengi, ukiacha tu ya kuzaliwa naye katika jimbo hili, lakini kwa wakati akiwa mtumishi wa umma na akiwa mbunge wa jimbo hili, sisi wana jimbo la Kibaha Vijijini ametuachia alama nyingi sana. Ni yeye alipoingia kuwa mbunge alikuwa na slogan yake mwenyewe aliita ya kuhakikisha anashughulika na matatizo ya elimu na afya. Nasema tangu mwaka 2001 nilikuwa napata hizo hadithi kutoka kwake. Anasema moja ya mambo ambayo yeye alikuwa ameamua kupambana nayo katika jimbo alikuwa ni elimu na afya. Alisema anaanzia hapo. Na kwa wale wana Kibaha Vijijini kama kina mzee Matambo, kina mzee Kizigo na wengine wengi watakumbuka ni namna gani alipambana kuziondoa shule za tope na kuzipeleka kuwa shule zinazoonekana leo. Lakini wakati wote alisema yeye kwamba anachoamini elimu ndio inaweza ikamfanya mtu atoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa alipambana sana kuzijenga shule za sekondari. Nakumbuka nilipokuwa mimi mtendaji wa kata na leo namuona DC wangu hapa Mtemvu, wakati ule DC wa Kibaha, walivyokuwa wananituma kuhakikisha nasimamia ujenzi wa madarasa shule ya sekondari Soga. Mheshimiwa Mtemvu, leo mimi DC. Leo ulikuwa DC wakati ule, mimi leo mbunge wa jimbo hili. Nafanya kazi zile ambazo mlizipanda nikiona mkipambana na ndugu yako. Nakumbuka mlipokuwa mnasimamia madarasa pale Soga, akitoa pesa za mfuko wa jimbo, akiamuru watoto ambao walikuwa hawawezi kuendelea na elimu Soga wapate madarasa maalum.
Wakati ule nilikuwa mtendaji wa kata. Lakini ndugu zangu, niseme maneno machache ambayo inawezekana sijui ni siri ya mimi na yeye. Siku moja mwaka 2018 nakumbuka aliniita hapa, aliniita Soga, na tulitembea kutoka hapa ndani tukaelekea kule kwenye banda la ng'ombe. Kuna mnazi mmoja na ukumbuka Saidi, nitakwambia. Alinisimamisha pale, wakati huo mimi ni afisa utumishi sasa. Akaniambia, Mwakamo, mimi nafikiri unafaa kuwa mwakilishi wa jimbo la Kibaha Vijijini 2018. Na aliniambia ukifanikiwa hakikisha unamalizia viporo vya elimu na afya. Na wanajimbo nasema kama siri ya mimi na yeye, kwa wale wanaekaa Kibaha watakumbuka tangu nilipoingia mwaka 2020. Nina hasira sana ya kuhakikisha shule zote, kata zote zinapata shule, kwa sababu naona kuna kitu alikuwa anakiagiza kwangu. Lakini mwezi mmoja uliopita, nafikiri sidhani kama mwezi unapita, nilienda kumuona pale Muhimbili. Alikuwa yuko pale Muhimbili wodini. Alikuwa yeye na mama tu katika ile wodi, wawili. Niliingia, nilimsalimia, lakini alinitambua. Akaniambia, kijana Michael, vipi? Kwa haraka kabisa aliniambia jimbo linakwenda. Nikamwambia linakwenda, japo changamoto zipo. Akaniambia omba Mungu, omba Mungu, naendelea kuniombea na mimi, lakini usiogope, kulala hapa sio mwisho, nitapona. Lakini ni kweli, baada ya pale nilikuwa nawasiliana na ndugu yangu Saidi, aliniambia alitoka pale na alirudi nyumbani kabla ya kukuta umauti. Kwa hiyo ndugu wanafamilia, poleni sana, na wana Kibaha vijijini na wote tuliyemkimbilia, poleni sana. Lakini tu tujifunze tu kutoka kwake kwamba hata ukiwa na nafasi ya kiwango gani, tunapaswa kumcha Mungu. Yeye huyu bwana alikuwa ni sehemu ya watu wale. Mimi nakumbuka nikiwa mtendaji wa kata, nasema siku moja, yani alikuwa amenitoa hapa, amenitupa kazi ya kubeba simenti na mabati hapa kupeleka kujenga msikiti. Ananiambia, wewe najua unaitwa Michael, lakini nakuhakikishia peleka bati hizi Ruvu Station, simamia ujenzi wa msikiti. Kwa hiyo ndio maana nimesema naweza nikashindwa kumaliza mengi, lakini naomba niseme tu kwamba mimi ni sehemu ya watu ambao wameniandaa Dr. Ibrahim Sabaha, na nina machungu makubwa sana na msiba uliotokea. Lakini niseme poleni nanyi wote, kwa sababu kila mmoja safari hii itamkuta. Na ndugu yangu Saidi, jipe moyo.